Kisha kurudi hapa, ukishakupiga magoti hivi, unasubiri kukabidhiwa kile kifaa, hii unaegemeza hapa.
Mkono wa kulia kushoto.
Mkono wa kushoto, kulia manake unampa shekhe yule anakuozesha mkono. Mwisho kuna unakuja unalaza hapa, unaweka ule, au kama unatumia dole gumba tena unapiga mwanya, unarudi hapa.
Jinsi ya kulaza na bofya.
Wakati wa kupewa mikono mwisho kuna ile ustaarabu wa kupewa mikono na watu, unasimama hili umelizuia hivi kwa mkono huu unawapa watu mkono wa kulia.
Achana na msikitini, njoo msikiti mtaarusha.
Sawa hapo eh?
Wewe mtu gani wa mjini umeingia
Umekariri au tukuandikia kama script?
Haya, sawa, kuna kijana hapo nampa simu atakaa hapo hapo msikitini.
mjini mtaarusha? Mtaarusha na Tanga.
Ili kila ukifika unasoma.
Hapa.
Haya, sawa, hamna shida. Sawa.
Anipata na mmoja mmoja.
Baba. Sijalala. Sijalala.
Mimi.
Kuna mtu nampa fungu hapo akaribie
Wewe mambo hela zile hazifai.
kabisa. Wewe ni ndugu yangu, kwa msikitini hapa siwezi kuingia.
Haya.
Hebu nilikuwa niangalie.
Jamani, tupige vilemba wote hapa.
Mashallah.
Assalamu alaikum.
Tupige vilemba wote.
Shahisa.
Naam.
Shahisa.
Tupige vilemba wote.
Takbir. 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 Tumsalie Bwana Mtume. Naam. Niseme alhamdulillah rabbil alamin. Swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Swala neema, hongera Sheikh Mkojani.
Bado sijaona.
Tunasema katika nusu ya Uislamu kuoa ni nusu ya dini.
Mashallah.
Tunasema inshallah tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu leo mpaka kesho kiyama. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Chukua hiyo video,
Naam, hongera Sheikh, hongera Sheikh.
Chezea kilemba hapo, chezea kilemba, chezea
chukua.
Naomba kiremba nichezee, naomba kiremba.
kilemba.
Naomba kiremba.
Rejea tena hiyo.
Naomba kiremba.
Rejea tena hiyo. Haya, rejea.
Na ihusia mimi nafsi yangu na kuhusia nafsi nyingine. Kwanza nikupe hongera Sheikh Mkojani kwa sababu jambo la kuoa ni jambo ambalo malaika wa Mwenyezi Mungu wapo maeneo wametawala.
Naam, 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 naam.
Inshallah anaenda kufanya jambo jema.
Naam.
Na usia vijana wenzangu tufuate mfano wa Mkojani. Takbir! Takbir! Sheikh White, maneno yako mawili tafadhali, maneno yako mawili.
Maneno yangu mimi bwana, namtakia heri sana ndugu yangu, na mkono huu hapa nakupa.
Naam. Mpe mkono. Msishindane. Msipeane mikono. Wasanii msipeane mikono. Msipeane mikono.
Bwana, kila la heri.
Msipeane mikono.
Basi mimi naomba leo nisipewe mkono. Kwa sababu tumekuja wote wasanii.
Kabisa, kabisa. Upewe mkono ila usikubali msanii akupe mkono.
Sawa.
Nakuomba, nakuomba.
Sawa, mashallah.
Sheikh Salama, neno lako hili. Wewe una watu wanne. Neno lako Sheikh. Sheikh, neno lako Isa.
Kwa uwezo wa Allah ni ndugu yangu anakuoa
Naam.
Ndio.
na kubwa tu mke wake awe ni mtu wa ibada
Naam. Naam.
Ndio.
na yeye kama mme awe mtu ambaye ana msimamo.
Naam. Naam, naam, naam.
Familia ni hizo.
Ufanya fanya hivi tu unatembea kuna fanya hivi.
Jiokote. Namba njioni. Mashallah.
Halo.
Kwema. Nashukuru Mungu. Ah, mama.
Baba.
Shehe, utaona magari mengi hapo kwenye vilemba hapa.
Hata wewe kuna magari mengi. Wote mtaa Tanga msikiti mbele, pale msikiti mbele.
Mtaarusha na Tanga, shehe wangu, Arusha na Tanga.
Shehe.
Lakini sasa ukuji mtaa.
Mimi mwenyewe
Mzigo wa
Mzee
nakwambia.
master huo, mzigo wa master nimemwagizia ndugu yangu kwa mahaba.
Darwesh.
Kwa mahaba. Sasa mahaba yako yasiishie njiani shekhe.
Taka mahaba yatimie.
Rangi yangu ya kwanza kama mzee unaona?
Yaani hata upewe nyeupe, nyeusi.
Nikaenda kama
Yaani tatizo ni wewe natural yako ulivyo.
ndio.
Utalaumu wafunga kanzu hawa kwamba kanzu mbaya ni nini?
Kumbe mimi
Ni wewe. Yaani wewe mwenyewe.
kweli.
Wewe tushukuru Mungu tu kwa yote. Juma.
Mjomba Kidete. Tokea Morogoro. Kwa njiani hapo msifunge mpaka mimi nifike.
Ebo.
Mjomba.
Jaga jomba. Yaani bora mtu ito yanko.
Haya, kuna kijana yuko hapo hapo anawaona, alishampa namba nakupigia.
Kita mjomba. Eti she.
Unaweza kufikiriwa mjeda sio?
Ndo huyo huyo kijana, huyo huyo mpigie namba na nauli anayo yeye.
Jamani, msisahau jina ni Baliani Outfit.
Aha, ni Barian outfit.
Naam, naam.
Ah, mpigie basi mimi
Eh bwana, nipe Barian. Eh bwana, tuko Barian outfit.
Outfit. Naam, naam.
Tuko Barian outfit.
Naam, naam.
Eh bwana, hii sio Saudi Arabia, Afrika wala Saudi Arabia.
Suzu.
Hii ni Ilala pe.
Ilala.
Hii ni na mimi inshallah Bariani siku ya harusi yangu nitafungwa kilemba hapa, tusemeni inshallah.
Arusha na Tanga. Naam, inshallah, inshallah. Baliani outfit.
Bariani outfit.
Arusha na Tanga.
Rafiki yako yuko wapi?
Arusha na Tanga.
Naam, naam, naam.
Arusha na Tanga zimevichanganywa.
Piga kilemba shehe huyu.
Piga kilemba.
Leo hapa ni vilemba tu.
Sababu hata imejaa kilemba huyo.
Salamu alaykum.
Na miaka ndugu yangu.
Habari yako? Alhamdulillah.
Hatujaonana.
Handsome boy.
Karibu sana Bariani.
Nimekuona
Handsome boy.
Na mimi ndo Sheikh Bariani
akiharibiki kitu.
Handsome boy.
mwenyewe.
Naam. Kuja shehe.
Karibu sana. Bariani.
Ah, wewe bado hujaenda huko. Bado wewe hujaenda huko.
Baliani outfit.
Acha
Sana.
Ah, muda ule tangu
Nimemuona Isa hapa akiharibiki kitu.
Ah, Isa si msemaji wa shughuli.
Isa kununua.
Isa ni msemaji wa
Na ndo jamani, Isa ndo msemaji wa harusi.
Kiache hicho, kiache hicho kilemba, kiache
Isa ndo msemaji.
Masuala yote ya harusi
hicho kilemba Isa, kiache.
Wewe ndio uonekane uko Bagamoyo
Isa
Anahusika.
sana.
anahusika.
Ah, huyu si ndo msemaji wa tarabushi.
Na huyo analopoka sana. Huyo
Kuna kanzu na kanzu.
na kanzunza.
Kusema kufungua grupu jamani, kila kitu mimi, yani kanzu rangi
Angesema tu sare ni ya hija, sare ni ya hija.
Angesema kanzu ni nyeupe, sasa udhalilishaji huo. Udhalilishaji. Eh? Udhalilishaji wa hali ya juu.
Sikia, unaonekana ndo mganga wa bwana harusi.
Ah, hapana, ndio udhalilishaji wenyewe nazungumzia.
Kuzuia, yani kuzuia harusi sio na mambo meusi.
Ndio
Bwana, kwanza hongera kwa kuzuia mvua.
upasuaji wa aibu. Huyu kipa
Kweli.
Umezuia mvua Isa.
Msemaji ni Isa tu, waandishi wa habari, msemaji ni Isa.
Sisi wengine toka tunalopoka lopoka.
Hakuna kulopoka lopoka jamani.
Wacha wala unizuii mimi. Labda ukae pale mbele.
Unavaa jambia, jambia au joho?
Kazi ndani.
Unavaa jambia au joho?
Na majambia
Ah, mvua na mvua nabaki na kinjanga changu.
Nitakujuza sasa itakuwa saa ngapi.
Baliani outfit.
Hiyo bed
Outfit.
Ndugu yangu vipi bwana Mkojani?
cover hiyo.
Mashallah, mashallah, Bariani outfit jamani, wanajua kumpendezesha bwana harusi.
Naam, naam. Naam. Naam.
Nimetokea kama Mwarabu, kumbe kuwa Mwarabu ni rahisi
Naam.
Sana, sana.
Naam.
Mbona wako wengi.
Ongera Baliani bwana, sasa kuuza sura. Watu gani?
Twende.
Hata mkiwa 30 Baliani anamaliza. Kuwapiga malemba kuwapiga.
Twende anzisha.
Okay.
Shehe, kuna kanzu?
Na kanzunza.
Shehe, uzuri wa hapa kanzu ni mjarabu, na hata mkiwa 30, 50 mnapata vilemba wote na mnapendeza wote.
Ehe. Ndio. Wote. Wote.
Ni sherehe ya kwanza ambayo bwana harusi huwezi kumjua.
Ndio. Ni kweli.
Vijana wake, watu wake wote wamekula majoho, vilemba, huwezi kuwajua.
Vibaya. Yeah, ni kweli.
Leo ndugu yangu bwana usahau leo bwana. Leo usahau.
Unaona, mashallah.
Ndugu yangu kuja vipi bwana hapa Baliani outfit hapa mtaa wa Arusha.
Bali out of feet. Yeah.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Naam, naam, mtaa wa Arusha hapa, naam, naam.
Bariani outfit mtaa wa Arusha, mimi nikiwa kama bwana harusi na wapambe wangu wote waliokuwepo hapa mbele.
Wako wengi.
Bwana Oso, mpo wengi, mpo wengi.
Naam, wengi.
Bwana, mpo wengi.
Naam.
Yaani nilichogundua kuwa Mwarabu ni rahisi. Yaani ukija hapa unapigwa vilemba, unawekwa ndevu, unatoka kama ukutubei.
Naam. Naam.
Tayari unakuwa Mwarabu.
Naam, naam. Kama sultani.
Unakuwa Mwarabu kama sultani.
Naam.
Kwa hiyo bila kupoteza muda, wakati tunaelekea katika ibada, una harusi, una sherehe yoyote ya kiimani, njoo hapa Bariani outfit.
Naam. Naam. Njoo hapa mtaa wa Arusha.
Bwana, oya, Bariani outfit, mambo ni bulbul. Jamani, hadi raha.